Wanafunzi wadangaji, wadangaji, wanafunzi, wanafunzi, wadangaji, wadangaji.
Yaani kiukweli sijapenda kabisa hichi kitu ambacho kimetokea hapa. Na hili ndo swala ambalo kila siku nilikuwa nakwambia na nakusisitizia kwa muda mrefu sana. Sijapenda na sitaka kupenda.
Acha kupenda wanafunzi. Kama unapenda penda wanafunzi, wewe si una mke, mshonee mkeo uniformu. Bwege we. Umalaya tu kuoga. Ngoja nikufanyie tiba. Ewe bamia, kama unavyotumika kupikia, ubaki huko huko jikoni kwenye kupikia, sio kwenye mwili wa huyu mtu, na uchizi umtoke. Wakulu, wakulungwa, wazee wa Ngwasuma, vigagula, washirikina, msaidieni huyu mtu. Wakulu, wakulu. Kwisha. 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 Tibwa tibwa. Tibwa tibwa. Tibwa tibwa. Jihakikishe jogoo anawika. Au umerudi? Washukuru mizimu, sio mimi. Umerudi kwenye hali yako.
Piga! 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 Mwalimu, wanapigana.
Nani mkorofi hapa?
Mbilikimo!
Yaani nilijua tu kwamba ni Mbilikimo. Kwa sababu wewe shule nzima nakuzungumzia wewe ni mkorofi. Wewe ni kama nani shule? Shule ni baba yako hii. Shule ni baba yako. Sasa naona unachokitafuta umeshakipata. Sasa adhabu ya leo hii, adhabu ya leo hii utajuta.
Ila mwalimu, mimi sijafanya chochote.
Njoo! Ubavu mkubwa. Twende huku. Sasa ngoja nikupeleke kule kwenye adhabu inayohusika ili ujue kwamba shule inahitaji watoto ni nidhamu.
Mwalimu
Sawa?
mimi sirudi mwalimu
Wewe umezidi kiasi, makosa ni wewe tu.
Ule pale mwalimu kanichokoza.
Kwa nini usizungumzie Jenifer? Kwa nini usizungumzie Jacqueline? Wewe kama nani?
Ako, mbona nyata? Mwendo wa kinyonga, unanyata tu. Feel at home, anko. Hapa kwako ako. Relax. Vipi? Muda huu sio muda wa shuleni. Wenzenu wameshatoka wote. Vipi? Mbona umechelewa kutoka shule, anko? Kulikoni? Mbona umechelewa mpaka muda huu? Anko, na mwenzio yuko wapi?
Shikamoo.
Sitaki shikamoo yako. Mwenzio yuko wapi? Kwani umechelewa kutoka shule? Anko.
Nimemwacha nafagia darasani.
Afikiri sasa wapi? Acha kunidanganya mimi. Anko, usinifanye sina akili. Usinione hopeless. Anko, mimi mwelewa. Mimi mtu mzima, usinidanganye wewe. Chinga wewe. Kwani umechelewa kutoka shule? Umalaya tu kuoga. Anko, mwenzio yuko wapi? Mwenzio yuko wapi anko? Utaki kumtaja mwenzio alipo? Utaki kumtaja? Sasa nakwambiaje? Ngoja. Utanipeleka kwa mwenzio. Chinga wewe. Mnakaa kaa tu, mnachelewa kutoka shule. Umalaya tu kuoga. Anko, utanipeleka alipo mwenzio. Ngoja. Utanionyesha wewe. Chinga wewe, ngoja. Anko, yuko wapi?
Jinga wewe. Umalaya tu kuoga, unabaki unaondoka. Jinga wewe. Na nakwambiaje? Nitaonyesha. Nitaonyesha mimi. Msilete ujinga mimi. Mnaacha kusoma, mnaendekeza umalaya tu kuoga, shauri yenu. Jinga mimi. Nitaonyesha mimi. Asikayage mtu hapa. Mwalimu, samahani kidogo, samahani, nakuomba mara moja. Samahani mwalimu, niko chini ya matetemeko yako. Sawa mwalimu, samahani, niko chini ya matetemeko yako bwana. Wewe mtumishi wa umma bwana. Hamtaki usumbufu bwana. Mimi na shida. Sitaki salamu yako mimi. Salamu ya nini? Ujinga huo. Una huruma hata kidogo. Hujui uchungu wa kuzaa wewe. Hujaenda leba wewe. Watoto muda wa kutoka umepita. Unafanyisha kazi. Uwe na huruma bwana. Watoto inatakiwa wakitoka shule wakapumzike, wakarelax. Muda wa kutoka shule unababa kazi. Unafanya ujinga ujinga tu. Wache wakapumzike. Hujui uchungu wa kuzaa wewe. Mwanangu Salma yuko wapi? Mjomba wangu, udugu wangu, damu yangu. Salma, mjomba wangu yuko wapi? Unamfanyisha kazi tu. Mjinga wewe. Nitakupiga mpaka moja. Una flosi chali. Mjinga wewe.
Mwakatobe, unajua mimi na wewe tunaheshimiana sana. Ukiachana na kazi yangu tu ya ualimu bado tunakaa mtaa mmoja. Lakini mimi na wewe hatukuonana tangu kipindi cha msiba wa marehemu dada yako ambaye ni mamao na hawa watoto akina Salma pamoja na Asu. Kitu pekee ambacho nilichotegemea kwamba unaweza ukaja hapa shule ni kuja kuulizia maendeleo yako, lakini sio kuja kunitukana mimi mbele ya wanafunzi. Na hawa watoto mimi sikuwaona darasani kwa sababu ninavyokuambia attendance ni hapa. Nimetoka kuita majina. Lakini baada ya kuita majina hawa watoto hawakuonekana darasani. Sasa unapokuja uniulizi kistaarabu, unatukana, ina maana unaniona mimi kama sina akili timamu, si ndio?
Wewe, mwalimu. Wewe, mwalimu. Salma kaja bwana. Asubuhi kabisa, kajiandaa kaja shule. Unaniambia hajaja. Nini wewe?
Salma hakuja shule. Na kama unavyoona sasa hivi wanafunzi ndio wameshamaliza masomo, wanataka kuondoka, wanarudi majumbani. Ukiangalia hata katika madarasa yote hakuna mwanafunzi hata mmoja ambaye amebakia. Siwezi nikaongea uongo.
Kwa hiyo unataka kusema hajaja shule, si ndio? Hajafika shule. Atafurahi. Atafurahi na show. Hajafika shule. Mwalimu nitamuonyesha. Nampiga makofi mwalimu, nampiga kofi moja linaitwa Defao, nampiga lingine Kofi Olomide. Ana dance dance tu. Nampiga lingine linaitwa Awilo. Mjinga, umesipendi mjinga. Mtoto anaitwa mjinga. Mimi kariaga anakuja shule hapo. Hajaja, hajafika. Nitamuonyesha. Subiri. Subiri. Mjinga. Mwenye mjinga bwana. Sipendi.
Imekuwaje tena, mbona umetoka alafu tena umerudi tena muda huu? Si ulikuwa hapa hapa muda si mrefu hapa. Eh? Tumekurudisha nini wewe?
Nimeenda huko nyumbani, nimekutana na mtoto wa mjomba huo. Eti anataka kunibeba kunipeleka shule ili aende akamuulize mwalimu kama naendaga shule au siendi. Nikamkimbia. Maana najua ningeenda. Yaani leo ningekupa mara ya mwisho na mara ya kwanza kuja huku.
Safi sana. Safi sana. Na mimi nikwambia, mimi mjomba wako namjua. Namjua vizuri sana. Mjomba wako yeye anahitaji muda. Sasa cha kukushauri, uwe unakuja hapa tunatumia muda mrefu hapa kuliko shuleni.
Najua kwanza leo ndio itakupo. Yaani itakuwa bomba sana kwa sababu kwanza kuna vitu ambavyo maana najua utapata vitu ambavyo tokea uzaliwe hujawahi kuvipata. Na mimi simjui.
Ndio kurasa mpya.
Jinga wewe. Unaletea ujinga nini? Wewe umeenda kusoma, umeenda kusoma. Acha ujinga. Mjinga huyo. Nini?
Unampigaje huyu mwanafunzi kama mnyama? Ngoja nikueleweshe kitu. Kipimo cha ujinga wako kipo kati ya unachokifanya, unachokitegemea na uhalisia juu ya unachokipata. Sasa unampiga kama mnyama bwana, maana yake nini?
Wewe inakuhusu nini? Inakuhusu nini kwa nyumba za watu? Jinga wewe. Nakata makofi mimi. Nakupiga makati. Mjinga.
Yaani Sobo, mimi nakuelekeza usimpige huyo mwanafunzi na ananiambia Sobo. Eh?
Ila kusuni ndugu akigombana, shika jembe ukalime. Unaleta kofia tu kama ndala kuku hapa. Sipendi mimi ujinga. Kwenda ndani. Kwenda ndani. Nini unanikolomea?
Sasa nisikilize nikwambie. Mimi taarifa zako nimezipata na ninazo ziko hapa. Sasa ninachokuhakikishia mwaka huu utoboi.
Ooh.
The bad number.
Yeah, asofunzwa na wazazi kufunzwa na ulimwengu. Haki leo ndo ninayaona, kwa maana yamekabili.